Nimekuta wale waimbaji wa upande mwingine ndo wako pale uko nao, lakini zawadi ipo 13 hapo hapo kwenye listi. Vitu hivi ukiviona po huwa vinakutia moyo
Kwanza sikuviombaga.
au kuviomba kabisa?
Sikuviomba. Wala sio vitu vyangu.
Sio mambo yako, umeweka mfukoni.
Wala viko ndani ya moyo wangu. Nimeweka mfukoni.
Mungu akubariki sana.
Lakini kwa utukufu wa Mungu ni sawa kabisa.
Amen.
Ni sawa kabisa.
Kihekima zaidi. Hivi mfano mtu akisema nyimbo imeshika nafasi ya 3, kwa hiyo unajisikia vizuri sana, namshukuru Mungu. Kwani anakuwa amekosea?
Anaweza kawa amekosea, lakini pia anaweza kawa hajakosea. Anaweza kawa amekosea kama nia yake ilikuwa nyimbo yake iwe nafasi ya kwanza.
Okay.
Na watu wengi wanaoumiaga nyimbo zao zikiwa haziendi ni kwa sababu alikuwa wakati anatoa alikuwa anajua, alikuwa ameshaweka hiyo kwamba nikitoa itafanya kitu fulani hivi. Yani hawazi kwenye ndio maana mimi nasemaga siku zote kwamba kama unatoa wimbo wewe sema tu nataka wimbo umfikie mtu huyu huyu mmoja
Unyama. Po,
mmoja.
unaamini kwenye promotion ya kazi unazozifanya?
Kabisa.
Kabisa. Okay. Zeruve, tusaidie hapo, chukua mic hapo. Mambo yako haya. Unaweza ukatujibu vizuri kitumishi. Kuna ubaya wowote tukiwa tunaziweka hizi kazi zetu labda kwenye haya majukwaa? Kuna ubaya wowote tunapokuwa tunazifanya hizi kazi, tunatumia fedha, tunafanya kila kitu na tukaziweka kwenye haya majukwaa kama Apple Music na majukwaa mengine? Kuna ubaya wowote wa kuto kufikiria mafanikio ya namba ya ule wimbo?
Hakuna ubaya, hakuna ubaya kabisa, lakini ubaya utakuja kama nia ya mtu sio thabiti kwa habari ya kile anachokifanya.
Okay.
Pastor atanisaidia, asema mambo yote tunayoyafanya tuyafanye kwa utukufu wa Mungu.
Yeah.
So ikiwa kama tutafanya promotion, tunafanya promotion kama part ya evangelism.
Oh, okay.
We are pushing the message, tunataka ujumbe uwafikie watu wengi zaidi, lakini hatuweki matarajio kwamba hata ikikwama, kwamba ikienda kinyume na vile ambavyo labda tunatamani, kwa sababu maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka.
Okay.
Lakini pia hizi platform sisi tuna sign in na Gmail zetu ama whatever, lakini wanaozihost sio watu wenye nia za kupeleka injili kama tunavyotaka. Mmiliki wa YouTube usifikiri anatokea Mbeya, unaona? Ni mtu tu ambaye alikuwepo huko, wana mipango yao na familia yao ili wapige hela. No wonder watu wengi hawajui, unakuta wimbo mmoja anatoa po, lakini royalties unagawana na Jay-Z. Najua walokole hawamjui Jay-Z, which is okay. You understand that? Kwa hiyo nia ndo habari ya mjini.
Nakuelewa.
Hata tunapokuwa tuna promote, Paul ana promote, utaona in the morning, in the afternoon, jioni, usiku, Paul anataka watu wafikie na huo ujumbe. Lengo lake sio watu wamfikie yeye au yeye aende. Unajua ile aende au nyimbo ziende.
Okay.
No, it is the message. So nia ndo moto.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.